Ni wasaa wa hali ya hewa katika muda wa saa 24 kuanzia saa 3 leo usiku. Shukran sana mtazamaji kwa kujiunga nami. Jina langu ni Tilio Marco. Mji wa Eldoret ndio baridi zaidi. Viwango vya joto vitashuka hadi nyuzi 10. Wakati huo huo, maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nairobi na maeneo ya kati kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Na itakapotimu kesho asubuhi, maeneo ya Nyeri na Meru kunatarajiwa kuwa na manyunyu ya mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya Makindu, Voi na Kitui kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Mwambao wa pwani, maeneo ya Mombasa, Lamu na Malindi kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Nyakati za alasiri, maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Narok na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Makindu, Voi na Kitui kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua. Mwambao wa pwani, maeneo ya Mombasa na Lamu kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera. Maeneo ya Lodwar kutanakili kati ya nyuzi 36 na 26. Nairobi tanakili kati ya nyuzi 25 na 16. Na mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mwanana.